Kampeni ya Rais Joe Biden ilikabiliwa na shinikizo zaidi Alhamisi hii kutokana na wasiwasi ulioripotiwa kutoka kwa Barack Obama kuhusu uchaguzi wa uraisi, hali ya kukatisha tamaa miongoni mwa wanachama wa Democratic na kura zinaonyesha Donald Trump akiongoza. Baadhi ya wanademocrats walitoa picha mbaya. Afisa mmoja mwandamizi wa chama aliiambia BBC kwamba wengi katika chama hicho walihisi kujiondoa kwa Biden hakuepukiki. Uchunguzi wa kura Alhamisi hii na shirika la habari la CBS News ulionyesha kuwa alikuwa nyuma kwa alama 5 dhidi ya Trump, tofauti kubwa zaidi iliyorekodiwa katika kampeni hii. Lakini kampeni ya Biden ilipuuzilia mbali ripoti za wasiwasi wa ngazi ya juu wa chama cha Democratic kama hazina msingi, ikisisitiza kuwa atabaki kuwa mgombea. Obama aliripotiwa na gazeti la Washington Post kuwa ameeleza kwa siri kuwa nafasi za Biden zimepungua sana. Msemaji wa rais huyo wa zamani amekataa kutoa maoni. Hii ilifuata ripoti kadhaa kwamba spika wa zamani wa bunge Nancy Pelosi na wanademocrats wawili wa juu zaidi katika Congress, Hakeem Jeffries na Chuck Schumer, walikuwa wamemshauri Biden kufikiria kutogombea tena kwa manufaa ya chama. Wote wamekataa ripoti hizo. Lakini chanzo kimoja cha chama hicho kiliambia BBC News kwamba hali huko Washington ni mbaya, na kikaongeza, tunangojea uamuzi usioepukika. Adam Smith, mbunge wa Democratic kutoka jimbo la Washington, alielezea hali kama hiyo ya kukatisha tamaa. Aliulizwa na kipindi cha The World Tonight cha BBC Radio 4 ikiwa chama kilikuwa kinakaribia mwisho wa ugombea wa Biden, akasema, hiyo ndio hisia yangu. Namaanisha sijui, lakini bila shaka nadhani huo ndio mwelekeo ambao hali hii inaenda sasa. Biden amekabiliwa na wiki chache mbaya tangu utendaji wake duni katika mdahalo wa kwanza wa urais mwishoni mwa mwezi uliopita. Hivi sasa yupo katika karantini huko Delaware wakati akiendelea kupona kutokana na maambukizi ya COVID. CNN kwa upande mwingine iliripoti kuwa Pelosi alikuwa amemwambia Biden kuwa kura zinaonyesha hawezi kushinda. Alilaani baadaye ripoti hizo kama homa ya kula nyama, lakini hakukanusha kwamba mazungumzo na Biden yalifanyika. Jamie Raskin, mbunge kutoka Maryland, aliandika kwa Biden akimaanisha na mchezaji wa baseball anayemaliza kazi yake, akisema hakuna aibu katika kustaafu, kwa shukrani kubwa kutoka kwa umati wakati mkono wako umechoka. Nao CNN wameandika kuwa Biden amejitenga zaidi kuliko hapo awali, huku maafisa wengi wakuu wa ikulu ya White House na kampeni wakiamini kwa siri kwamba lazima aachane na kampeni yake ya kipindi cha pili, na ni hivi karibuni tu. Saa 72 zijazo ni kubwa. Gavana mmoja wa chama cha Democratic ambaye yupo karibu na maafisa wa chama aliwaambia wasaidizi wake Alhamisi hii, hili haliwezi kuendelea kwa muda mrefu. Katika mahojiano na CNN, zaidi ya vyanzo 22 vinavyojua hali ndani ya ikulu ya White House na kampeni yake vilisema kuna kukubalika kwa upana kwamba Biden kubaki katika mbio za mwaka 2024 hakukubaliki kabisa. Kila mtu anasema kwa siri, alisema mwanademokrats mmoja mwandamizi. Watu wanaona na kuhisi kuta zikifunga. Mwanademokrats mwingine wa ngazi ya juu karibu na ikulu ya White House alimwelezea Biden kuwa amejifungia na kutengwa kabisa tangu mdahalo wa uraisi wa CNN mnamo Juni 27. Vyanzo vingi vinasema baadhi ya washauri wakuu wa Biden, ikiwa ni pamoja na mshauri Anita Dunn, wakili Bob Bauer na mwenyekiti wa kampeni Jen O'Malley Dillon, walikabiliwa na hasira ya familia ya rais baada ya mdahalo. Wiki tatu baada ya utendaji wake mbaya wa mdahalo ambao uliwashangaza hata wasaidizi wake wa karibu zaidi, marafiki wa wanademocrats kote katika chama, idadi ndogo ya wasaidizi wake watiifu zaidi wakiongozwa na washauri wake wa miongo mingi Mark Donilon na Steve Richard na wanachama wa familia ya Biden wameonekana wameungana na rais. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ambayo ni ya muhimu sana kwa Democrats wakiangalia mustakabali wa Biden kama ataendelea kugombea ama atabwaga manyanga. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar.
National Safari. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.